Tulitua na kachopa hapa. Wakati huo tulikuwa kwenye operesheni maalum ya kukitambulisha chama chetu kwa Watanzania baada ya mabadiliko makubwa yaliyotokea kwa baadhi yetu kujiunga na Chauma. Lakini pia tulikuwa tunatumia fursa hiyo kuwaandaa Watanzania kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kwa sababu tuliamini Mwenyezi Mungu angetupa uhai basi tungeshiriki uchaguzi huo kama ambavyo sasa tunaendelea kuushiriki. Na wakati huo wakawa wanatusema sema hivi kwamba wanaringa wanatumia helikopta na kwamba watu wanakwenda kuwasikiliza kwa sababu wanatumia helikopta. Nikasema nimeendeleza ama nimesimamia operation. Mimi nilikuwa Chadema, naibu katibu mkuu. Nimesimamia operation za helikopta ndani ya Chadema tangu mwaka 2006. Nilijua Chadema na kuwa karibu na Chadema mwaka 2005. Wakati huo nikiwa bwa mdogo sana, mwandishi wa habari na mtangazaji wa kituo cha Channel 10. Nikapata bahati, naita bahati kwa sababu Mwenyezi Mungu hujui njia aliyokupangia. Na mimi huwa ninakuwa na kanuni, ninapoona jambo au wenzangu wanaponambia jambo huwa sijiulizi. Ninaamka usiku na sali nasema, yeye Mwenyezi Mungu, wenzangu wameona, mimi nakwenda, wewe ndio unaijua. Kwa hiyo 2005 nilipangwa kwa ajali, niwe mkweli, kwenye kuripoti kampeni za aliyekuwa mgombea urais wa Chadema wakati huo, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nasema kwa ajali kwa sababu sikupenda wala sikutarajia, lakini kumbe Mungu ndiko alikoniandalia njia huko. Mimi nikawa nataka kuleta ujuaji, kumbe Mungu ameandaa. 2005 nilipokwenda kwenye timu ile, nikakutana na kaka yangu na rafiki yangu John Mrema. Yeye ndiye alikuwa msaidizi wa Freeman Mbowe wakati huo, na mimi ndio nikawa nimejiunga na ile timu kama mwandishi wa habari. Mahaba yakakolea, wakanivutavuta huko, wakanishawishi shawishi huko, basi ndio nikalowea huko huko Chadema. Baada ya kampeni na mimi nikawa mwana Chadema. Na tangu wakati huo mwaka 2006 nikawa msaidizi wa mwenyekiti Mbowe, rafiki wa karibu na msaidizi wake mpaka 2010. 2010 tena nikaingia nikawa sasa msaidizi wa Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa kwenye kitengo cha habari cha kampeni yake. Tulikuwa watu wawili, mimi na rafiki yangu mmoja na ndugu yangu mmoja anaitwa Ansbert Ngurumo. Tukawa ndio tunaosimamia kitengo cha habari cha kampeni za mgombea urais wa Chadema Dr. Wilbrod Peter Slaa. Mwaka 2015 nikawa tayari ni kiongozi wa Chadema. Mwaka 2014 wakanivutavuta wa jamaa, wakanishawishi shawishi nitoke kule nilipokuwa. Nilikuwa Vodacom, mkuu wa habari na mahusiano na mawasiliano Vodacom Tanzania, makao makuu pale. Wakanambia njoo bana. Nikaenda nikawa naibu katibu mkuu. Kwa hiyo mwaka 2015 Dr. Slaa alipoondoka, chama kikaniamini nikawa kaimu katibu mkuu. Kwa hiyo uchaguzi wa 2015 wa Chadema nikausimamia mimi. Kwa hiyo nikawa tayari tena kwenye timu za mgombea urais, kwa maana ndiye mtendaji mkuu wa chama. Mwaka 2020 Mwenyezi Mungu akaniona tena, Mheshimiwa Lissu akaniona na chama kikaridhia, nikawa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais mwaka 2020. Mwaka 2025 Mungu ameendelea kunipa kibali tena. Wenzangu hawa wakaniona, wakanambia wewe ndio utapeperusha bendera. Leo nimesimama kuwa mgombea urais. Yote hayo ninajua sio kwa utashi wangu wala sio kwa matamanio yangu, ni Mwenyezi Mungu anaona, na mimi sina hiana pale wenzangu wanapoona ninalisongesha. Kwa hiyo leo nimekuja Liwale, ninamshukuru Mungu. Sikuja na chopa. Na kimsingi ratiba yenu niliiweka mwishoni kwa sababu ilikuwa nije na helikopta. Ukanda wenu huu ni mgumu kidogo kijiografia, ni mgumu sana.
Ili uweze kuufanya vizuri ni kuja na helikopta, lakini nimeghairisha kutumia helikopta kwa sababu vimaneno maneno kwamba anaringa kwa sababu hana helikopta. Haya sasa situmie helikopta, mpo hapa? Kuna helikopta hapa? Nimezunguka nchi nzima. Leo nina siku ya 40 na ngapi? Kama 46 tangu nimeanza kampeni. Sijasimama hata siku moja. Nilizindua kampeni tarehe 31 mwezi wa 8 jijini Dar es Salaam. Tarehe 1 nikanyanyuka kwenda Tanga, nikafanya Handeni, Korogwe vijijini, Korogwe mjini, Mkinga, Muheza, Tanga mjini. Nikaondoka nikaenda mkoa wa Kilimanjaro, nikafanya Same Magharibi, nikafanya Rombo, nikafanya Vunjo, nikafanya Moshi vijijini, Moshi mjini, Hai kwa Mwamba Mbowe pale. Nikaondoka nikaenda Arusha, nikafanya Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, Arusha mjini, Karatu, Monduli. Nikaenda Manyara, nikafanya Babati mjini, Babati vijijini, nikafanya na Mbulu. Nikavuka pori Serengeti ile, nikaingia mkoa wa Mara. Nimefanya jimbo la Serengeti, Tarime mjini, Tarime vijijini, Musoma mjini, Bunda mjini, Bunda vijijini. Nikaenda Simiyu, nimefanya Bariadi, nimefanya na jimbo la Busega. Nikaenda Mwanza, kafanya Ilemela, Nyamagana, Misungwi, Sengerema, Buchosa, nikaacha visiwa vya Ukerewe. Nikatoka hapo nikaingia Geita, nimefanya Geita mjini, nimefanya Katoro, nimefanya Busanda. Nikaacha Chato pale kwa mjomba, nikasema hebu nipite kidogo kwanza hapa, tutarudi baadaye. Nikaenda Kagera, nimefanya Muleba kusini, Muleba kaskazini, Biharamulo, Bukoba mjini. Nikaenda Kigoma, nimefanya jimbo la Kasulu mjini, Kasulu vijijini, nikaenda jimbo la Kigoma kusini Uvinza. Nikatoka nikaingia mkoa wa Katavi, fanya jimbo la Katavi, fanya jimbo la Kavuu, nimefanya jimbo la Nsimbo, nimefanya jimbo la Mpanda mjini. Nikaenda mkoa wa Rukwa, nimefanya Nkasi kusini, Nkasi kaskazini, Kalambo. Nikaenda jimbo mkoa wa Songwe, nimefanya Tunduma, Vwawa, Mbozi, nimeacha jimbo la Songwe. Nikaenda Mbeya, nimefanya Mbarali, nimefanya Mbeya vijijini, nimefanya Chunya. Nikaenda Njombe, nimefanya Makambako, nimefanya Lupembe, nimefanya Wanging'ombe, nimefanya na jimbo la Njombe mjini. Nimeliacha jimbo la Ludewa liko chini huko ziwani. Nikaenda Iringa, nimefanya Mafinga, nimefanya pamoja na jimbo la Mufindi. Nikaenda Morogoro, nimefanya jimbo la Mulimba, nimefanya jimbo la Kilombero, jimbo la Ifakara, jimbo la Mikumi, jimbo la Kilosa. Nikashuka mzee, nikaingia Dar es Salaam. Nimekaa Dar es Salaam siku 11. Nimefanya majimbo yote ya Dar es Salaam isipokuwa jimbo la Ukonga na jimbo la Ukonga na jimbo la Segerea tumeliacha kiporo. Majimbo yote. Jana nimemaliza mkutano Kinondoni saa 12. Nikawa na kikao na watu, nimemaliza kikao saa 11 leo, mguu na njia, mashine zimejazwa mafuta, niko Ludewa sasa hivi. Niko Liwale sasa hivi. Hakuna kulala mzee. Na hapa tumechelewa, tulipata dharura. Ilikuwa na kung'uta Liwale na kwenda Nachingwea na kung'uta na lala Ruangwa. Kesho naamka na Ruangwa, nikitoka Ruangwa na shuka zangu Mtama na shuka langu na kwenda kumalizia jimbo la Masasi. Nikitoka Masasi na kwenda na Kapanya, nikitoka na Kapanya nageuza nazunguka Mtwara mjini, nikitoka Mtwara mjini napiga Lindi mjini. Nikimaliza natoka na kwenda Rufiji na kwenda Mkinga, usiku wa manane nimeingia Dar es na kwenda Rufiji na kwenda na so Mafia hapa ili jimbo la kwa Mchengerwa hapo Kibiti. Tunakwenda tumshtue kidogo waziri wa TAMISEMI kwamba tupo. Tunapiga Kibiti pale. Nanyanyuka kesho kutwa tarehe 17 niko Zanzibar. Tarehe 18 niko Kigoma kwa Zitto Zuberi Kabwe. Tarehe 19 narudi Dar es Salaam niko jimbo la Kivule. Tarehe 20 Morogoro na Kilosa, 21 Chamwino, Mvumi na Dodoma mjini. Tarehe 22 Manyoni, Galula, Urambo, Tabora mjini. Tarehe 23 tunapiga Sikonge, Bukene, Kahama, Shinyanga mjini. Tarehe 24 Maswa Mashariki, Maswa Magharibi. Tarehe 25 niko Kisesa, niko Bariadi vijijini, Bariadi mjini, Meatu, namaliza Mwanuzi hailali mzee. Tarehe 26 niko Dar es Salaam, napiga tena Kinondoni, uwanja wa nyumbani. Tarehe 27 nahitimisha kampeni. Tarehe 28 tunawaangalia kwenye ramani, bado wapo? Tunawaangalia bado wapo? Kama wapo wanataka tuongeze extra time, waongeze tu. Kama anataka extra time waongeze, hatuna shida. Na nimewaambia kama mlidhani tutatumia chopa, ndio nimeacha chopa. Kwa kwenu huku ilikuwa nije na chopa. Jiografia yenu hii, ukitaka kutoka hapa uingie Nachingwea, unaamua sasa uende Ruangwa. Ukitaka kwenda Ruangwa lazima tena urudi uende Masasi, uende na Kapanya, urudi tena uende sijui. Nikasema huku tupige chopa. Nikaangalia nikasema wataringa hawa watapata mdomo, tutapiga na magari haya. Hizi ngoma tangu tarehe 1 hazijapumzika siku moja, ziko mzigoni. Na mimi ninamshukuru Mungu, sitembei na vidonge vya sukari wala presha wala miguu. Tutawapeleka mchaka mchaka mpaka tarehe 29 waombe po. Tunawaambia waombe po. Wamezoea sana kuichezea hii nchi, wamezoea. Maisha yetu magumu, ndugu zangu, ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi. Asikudanganye mtu yoyote. Ugumu wa maisha ulioko leo Liwale ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi, sio Mwenyezi Mungu wala sio juhudi zako wewe. Watanzania tuna juhudi, Watanzania tunajielewa, Watanzania tunajitambua, tunakwamishwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi. Na ninatambua wako CCM hapa, wapo ambao mimi wala sina shida nao. Haki ya Mungu, CCM mlioko hapa sina shida na nyie, kwa sababu ama bado mmelogeka ama bado hamjataka kukubaliana na ukweli kwamba ugumu wa maisha yako ni Chama cha Mapinduzi, kwamba bado unadhani hapana, sio CCM, dunia yote iko hivi ilivyo, kwamba bado kuna watu wanaamini yanayotokea kwenye korosho yao sio CCM, yanayotokea kwenye mbaazi zao sio CCM, hamna maji safi na salama sio CCM, hakuna huduma bora za afya sio CCM, hakuna huduma bora za elimu sio CCM, mitaji ya wafanyabiashara inakufa sio CCM. Haamini kwamba yanayoendelea haya ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi, haamini kabisa maskini. Ndio maana na yeye shati la kijani yena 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 yena, na yeye yumo tu, haelewi, haelewi. Na mimi hao sina shida nao kwa sababu hawajielewi. Wajibu wangu na wajibu wa wenzangu wako hapa ni kuendelea kuwakumbusha. Fadhakiri, tutaendelea kuwakumbusha. Hamtaki ni nyie, sisi tutaendelea kuwakumbusha. Ni wajibu wetu chama cha siasa kuwakumbusha, jamani, maisha haya tunavyokwenda njia sio. Mkikataa mmekataa, na matokeo ya kukataa mnayaona, mnayaishi, mnayaishi. Nilikuja mara ya mwisho nikawaambia hapa, tulifanya sijui uwanja gani katikati hapa, tulifanya hapa hapa tulifanya mkutano hapa, nikawaambia korosho peke yake ingewatosha watu wa kusini kuwa mamilionea. Korosho, kuna watu hata hawajanielewa mpaka leo. Hiki kikorosho hiki anakuja kuambiwa 600 sawa, uza 800 sawa, uza 1000 sawa. Haelewi nani anayempangia ile bei na kwa nini anampangia bei ndogo. Haelewi, haelewi. Korosho ingetosha kuifanya kusini isiwe hivi. Nendeni kwenye nchi nyingine, nenda Afrika ya Kusini, kuna miji matajiri kwa kuuza epo. Hili epo, mashamba ya epo, kilimo cha epo, miji ni misafi mizuri, wakulima ni matajiri. Epo nini korosho? Epo. Nani kaona epo linauzwa shilingi 200 hapa? Nani? Na wapi umeona apple inauzwa 200? Wapi? Hakuna apple la 200. Wapi umeona korosho inauzwa shilingi 200? Wapi? Ukiacha hizi ambazo zinaungua za kwetu makapi makapi haya, tunakusanyana kusanyana vifungu tunanunua. Sio korosho. Korosho yenyewe wapi umeona inauzwa shilingi 200? Wapi? Niambie. Watu wanalima zabibu, wakulima wanakuwa matajiri. Miji ya kilimo cha zabibu ni miji inakuwa ya kitajiri. Nilikuja nikawaambia, korosho ukiliweka kwenye tunda halipo, ukiliweka kwenye kiburudisho halipo, ukiliweka kwenye lishe halipo. Kila mahala ipo tu korosho, ipo tu. Usipoila kama tiba utaila kama kiburudisho, usipoila kama kiburudisho utaila kama mboga, utaila kama chai. Na hailiwi na masikini. Korosho sio ya masikini. Nikija kusini, nikiwaangalia Watanzania wenzangu wa kusini, huwa ninaumia kweli kweli. Kama nikienda Tanga, Tanga mji ulioendelea, ukiwa na viwanda, mji wenye bandari ambayo iko kimkakati kuliko bandari ya Mtwara. Bandari ya Tanga ni bandari ya kimkakati, geographically strategically located. Nchi ilikuwa ina viwanda, ina bandari, ina reli, ina maendeleo. Leo ukienda Tanga unawaonea huruma. Wazee wa Tanga wamebaki kunywa kahawa, mchezo umekwisha, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Allahu ya alamu. Allahu ya alamu ya nini? Wewe unavaa nguo ya CCM, Allahu ya alamu. Unapigwa maisha na bakora za CCM, Allahu ya alamu. Allahu gani ya alamu? Huyo Mungu aliyekuumba kwa mfano wake, anani amekwambia ni zwazwa? Kwamba Mungu ni zwazwa? Yaani Mungu ni zwazwa kwa sababu kama ametuumba kwa mfano wake, ana akili, anaona, anafikiri. Wewe Tanga leo, huwa nawaambia watu wa Tanga, huwa nawaambia Tanga ilifika mahala vijana wa Kitanzania, hujaoa Tanga wewe unajua mahaba hujayajua bado. Watu wanatoka na chingua, wanatoka Liwalo, wanakimbilia wanawake wa Tanga kutafuta mahaba. Leo hata wanawake wa Tanga, nani anayetaka kuoa Tanga leo? Mkoa umejaa umasikini, nani? Kuja kuzongwa na mashemeji bure. Huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, watu wanawakimbia Tanga. Maisha ni magumu. Mji wenye, yani mji wa kimkakati. CCM hawajali, wanawaumiza watu na watu wapo. Ndio kama kusini. Niliwaambia siku ile, korosho huikuti mahala alipo masikini, huikuti. Niliwaambia mimi, bahati nzuri nikizungumza huwa na keep memory. Nilizungumza nini? Niliwaambia pale, lini umepanda basi umepewa korosho? Sikuwaambia siku ile hapa. Lini? Wewe chagua kwamba hili ndo basi VIP luxury ya juu kabisa nchi hii, panda uniambie kama utapewa korosho. Kwa mabasi maki yako mabasi siku hizi yanatoa maji, yanatoa soda, yanatoa biskuti. Wapi umeona wametoa korosho? Basi lipi umeona wametoa korosho? Lipi? Utaishia kupua karanga. Ndo zetu masikini. Karanga sio korosho. Panda ndege, panda ndege uone kama utapewa karanga, utapewa korosho. Kwenye ndege hakuna karanga, kuna korosho. Korosho ni ya matajiri, lakini wanaolima korosho ni masikini. Haiko, mahesabu yanakataa. Mimi sijui niwaambieje, sina lugha nyingine, mtanisamehe, sina lugha nyingine. Wewe nenda kokote, nenda Ikulu leo kwa Mama Samia pale, nenda upewi karanga mzee, utaletewa kisahani cha juice na cha korosho, tena huletewi nyingi. Wapi umeenda umeona mtu anahudumiwa korosho imejazwa sahani? Wapi? Kiduchu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne zimeisha, hamu bado ipo. Ni gharama, sio masikini.
Masasi, inayotoka Liwale, inayotoka Mchinga, inayotoka Tandahimba. Lakini watu wa huku masikini hawali masikini korosho. Ninarudia tena, nenda katafute, nenda ofisi yoyote ya mtu wa maana leo, iwe Dar es Salaam, nenda ofisini kwa Bakhresa, utapewa juisi ya Bakhresa na korosho, sio karanga. Karanga za masikini. Hawali masikini korosho. Korosho duniani inaitwa dhahabu. Hakuna tofauti ya dhahabu na korosho, hakuna. Dhahabu hawavai masikini, utachimba utakwenda kuvaa wenye pesa zao. Familia za kimasikini tunahangaika, tunachanga na kuchanga, binti akioza tumnunulie dhahabu. Tunachanga na kuchanga, hatuzinunui ovyo dhahabu, ndio korosho. Lakini leo angalieni maisha yenu watu wa kusini. Mungu aliwapa korosho, alijua ndio maisha yenu yatatokea hapo. Mungu hajawaacha mhangaike. Hayupo aliyeomba azaliwe Nachingwea wala Liwale, hayupo. Nani hapa alimwambia Mwenyezi Mungu, mimi sitaki nchi yoyote hiyo, Marekani wapeleke wengine, Uingereza wapeleke wengine, Kenya wapeleke wengine, mimi nataka unishushe pale Liwale pale, unishushe. Nani? Nani? Mungu alituleta Liwale bila kumuomba, na alijua waja wake hatutohangaika, atupe kitu kitakachotuwezesha kupata mkate wetu, kupata utajiri wetu, kupata neema yetu. Akatupa korosho. Leo masikini, halafu mnafika mahala mnatengenezewa mazingira mnayakubali. Ndugu zangu wa kusini, ni nini? Anazungumza mbunge hapa, unajua huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo korosho itashuka bei. Yaani mmetengenezwa, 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 mmetengenezeka kwamba mwaka wa uchaguzi korosho eti bei ndogo, eti matajiri hawaji kununua. Pumbavu zao. Korosho inanunuliwa na nani kama sio matajiri wa chama cha CCM? Nani mnunuzi wa korosho kama sio matajiri wa Chama cha Mapinduzi? Wanaondoka, wanahama wakati wa uchaguzi. Jiulizeni, inashuka bei kwa sababu pesa wanapeleka kununulia ubunge. Mwaka wa uchaguzi hawataki korosho, wanataka kura, na wanajua kura sio tena maendeleo, kura ni pesa. Wape pesa masikini hawa, nunua ubunge, songa mbele, tutanunua korosho mwakani. Leo mnajengewa upuuzi na nyewe mnaushika eti maana yake mwaka wa uchaguzi korosho inashuka bei. Inashukaje? Ikulu ya Marekani haitaki korosho kwa sababu Tanzania kuna uchaguzi. Kasri ya Malkia ya Mfalme Uingereza haitaki korosho. Shirika la ndege la Emirates halitaki korosho. Qatar haitaki korosho. Ethiopia haitaki korosho. ATC na tia maji tia maji yake na wenyewe kila ukipanda korosho hawataki kwa sababu kuna uchaguzi Tanzania. Na watu wa kusini mnaamini kabisa, mmekaa hapo mnasubiri umasikini kwamba mwaka huu korosho itashuka bei kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Mnajazwa pumba na wale wale wanaowaumiza, wale wale wanaowakandamiza. Korosho, mnafikiri mtaneemeka na nini? Mtaneemeka na nini watu wa kusini? Mnaiacha korosho yenu inachezewa. Leo korosho inauzwa kwa minada, ni zao pekee duniani unalikuta linauzwa kwa minada miwili au mitatu pekee. Niambie zao gani jengine? Kwa beti kuna mnada wa kwanza unafanyika, halafu watu wanakaa, unakuja mnada wa pili. Na miujiza sasa, mnada wa kwanza bei iko juu, mnada wa pili bei iko chini. Korosho hiyo hiyo moja. Yaani wanawajenga, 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 yani na nyie mnajaa, mkishakujaa wanawabutua. Mkiamka mmeshabutuliwa, wao tumeibiwa. Wao ulitaka nini? Yaani mnajazwa. Yaani kusini mnajaa, mnatengenezwa mpaka mnatengenezeka. Minada miwili, zao hilo hilo. Leo 3,000, Nani? Hilo hilo stakabadhi ghalani hiyo hiyo. Ndugu zangu, hebu jiangalieni. Vijana wenzangu, jiangalieni. Kila mmoja ageuke nyuma, angalie baba yake leo ana miaka 70, ana miaka 80, amemwachia nini? Na wewe ukimaliza kugeuka nyuma kumwangalia baba yako na mama yako, angalia mbele, una watoto ana miaka 7, 8, 13, 14. Jiulize miaka 10 ijayo na wewe utawaachia nini? Jiulize. Tusiishi tu kwa sababu maisha yamekwenda tunaishi. Tujiulize, kwa nini tunaishi? Kwa nini? Maana mwingine anasema tunaishi kumwabudu Mungu. Ndio alituambia harakisheni ibada, mkimaliza kuswali tawanyikeni mkatafute riziki. Mbona Mungu hajasema mkimaliza fungueni vitabu? Msome tu, mnye someni Qur'ani, someni tu, chakula nitawaletea. Wapi? Wapi? Hasema harakisheni swala, swalini. Kimaliza kuswala tawanyikeni, katafute riziki. Riziki gani? Mkorosho leo sisi ya mwana udhibiti kwa 100%, huna kauli, unaenda kuitafuta riziki wapi? Wapi? Vijana wenzangu, wapi? Tunaachiwa umasikini na wazazi wetu, na sisi tunajiangalia tunavyokwenda kurithisha umasikini kwa watoto wetu. Tumelogwa vijana wetu, tumelogwa. Wakituona tumezubaazubaa hapa, italetwa Simba na Yanga, basi tunasahau maisha yote, tunaanza kushindana Simba Yanga, Simba Yanga, wazee wanapiga huko. Tukishtuka goli limenunuliwa, tunafurahi. Ndugu zangu, maisha gani vijana wenzangu? Mpaka lini? Basi tujiulize, kama unamwangalia baba yako huoni taswira ya Chama cha Mapinduzi, unataka na wewe mwenyewe ujiangalie. Wewe hutojiangalia, atakuangalia mtoto wako, na wewe machozi anamtoka. Hana alichorithi kwa babu, hana alichorithi kwa baba, naye anakuwa masikini. Tunaendeleza poverty cycle kwenye jamii zetu bila sababu yoyote, kisa kuikumbatia sisi. Leo anajua. Leo nenda vijiwe vya kahawa vyote, unasikia kahawa imeshanunuliwa na mbunge wa sisi. Kahawa. Hadiwa pale kuna kijiwe anakaa vijana na kahawa. Asalamu alaykum, wa alaykum salam. Haya bwana, mchango wangu 1000, birika la kahawa linanunuliwa, kila anayekuja pale kahawa ya mbunge, kahawa ya mbunge, kikombe kimoja cha kahawa kinakutia wazimu, unapiga kura CCM. Miaka 5 ijayo maisha magumu. Kimoja cha kahawa. Mbunge kaacha hapa kahawa hapa. Kahawa. Vijana wenzangu akibatika batika bodaboda buku mbili mbili. Maisha gani tunakwenda hivi mpaka lini? Korosho ni dhahabu ndugu zangu, amkeni. Wanaowaumiza ni Chama cha Mapinduzi. Wanaowatesa ni Chama cha Mapinduzi. Wanaowapa umasikini ni Chama cha Mapinduzi, sio mwingine. Ni Chama cha Mapinduzi. Wewe hata uwe na ekari 1000 za korosho, wanaotengeneza sera ni wao. Huna ujanja, vuna magunia na magunia, huwezi kuamua chochote, watakuamulia wao. Dhamira ya kuamua kwa nia njema na maslahi ya mkulima wa korosho imewapotea Chama cha Mapinduzi. Hawana tena, hawana. Wanawachezea akili, hawana. Nawaambia vijana wenzangu, tuamke. Na mimi nawaambia watu wa kusini, kama mnataka kunielewa na kama mnataka kuniamini, ninawaambia msiuze korosho mwaka huu. Subirini niapishwe msela, tuone bei itakavyopeleka korosho. Msiwauzie CCM. Msiuze korosho yenu, subirini niapishwe. Mje hapa mnihukumu, mje. Mimi sitaki kuingia kwenye alama za mtu mnafiki. CCM wanazo zote. Hakuna mtu Mungu amemtaja mara nyingi wazee wangu kama mnafiki. Amesema ayatul munafikuna thalatha. Akisema hasemi ukweli. Lini CCM kakwambia ukweli? Lini? Njoo uniambie lini? Miaka 64 barabara iko kwenye mchakato hii. 60 mchakato. Kaja Nyerere mchakato, kaja Mwinyi mchakato, kaja Mkapa mchakato, kaja Kikwete mchakato, Magufuli mchakato, mama mitano ya kwanza mchakato. Miaka 64 barabara iko kwenye mchakato.
Nne, kuna watu leo nchi inapata uhuru, yeye anaambiwa mchakato wa barabara hii na Ngulukulu Liwale, tuko kwenye mchakato. Wakishtukia neno mchakato mmelizoea, tuko kwenye upembuzi yakinifu, msijali. Wakijua mchakato mmelizoea, sasa wanajua uongo wao, wanakugeuziani upembuzi yakinifu. Miaka 64 tunadanganywa. 64, yani tunadanganywa, wameanza kudanganywa baba zetu, tunadanganywa na sisi na watoto wetu, tupo tu. Sisi miaka 64 hatuna maji safi na salama. CCM miaka 64 tunahangaika na elimu ya watoto wetu. Tena afadhali elimu kipindi fulani ilikuwa nzuri, sio leo. Angalieni elimu ya leo. Vijana wenzangu, angalieni. Afadhali sisi wa miaka 43, 44 kushuka chini, kuna jambo tunaweza tukasimulia. Tulikuwa tunasoma shule pamoja. Juzi nilikuwa nawaambia Dar es Salaam hapa, mnapigwa pigwa mbwembwe na Viingereza vya shule, mnaliwa ada, wazazi wanakuwa waenda wazimu kwa kupeleka watoto shule kwa ajili ya kujua Kiingereza.